Mtazamaji wa Ayo TV, ilikuwa ni ugawaji wa tuzo za mchezaji bora pamoja na baadhi ya wachezaji pamoja na timu bora kwenye ligi kuu ya Vodacom Premier League kwa msimu wa mwaka 2016-17. Zoezi kama tunavyoona tayari limeshakwisha na baadhi ya watu wameweza kuibuka na kuweza kubeba tuzo, ambapo tumeona kama Msuva ameweza kuchukua tuzo, lakini pia goalkeeper tumeona kipa kutoka Azam ameweza kuchukua tuzo na baadhi yao. Tunaye ambaye ni mchezaji kutoka klabu ya Yanga Sports Club ambaye pia naye usiku ameweza kuchukua tuzo. Hebu tupige naye mawili matatu tusikie asemaje. Eh bana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko freshi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwanza.
Nashukuru sana.
Umejisikiaje baada ya kupokea tuzo?
Kwanza ni faraja kubwa sana. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Nawashukuru wachezaji wenzangu kwa sababu mimi siwezi kuwa bora bila wachezaji wenzangu. So niseme kwamba ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu na nipate fursa hii kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa sababu pia nao ni watu ambao wametoa mchango mkubwa sana, na pia nipate fursa nyingine kuweza kushukuru Watanzania kwa ujumla kwa sababu naamini nimeweza kukaa hapa Tanzania misimu misita na mpaka sasa wameona umuhimu wangu. Siwezi kusema hivyo kwa sababu nimechukua hii tuzo. Hata the way nilivyoishi na Watanzania kiukweli mimi ni kitu kinanipa faraja sana.
Labda kwa Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi Ayo TV, ni tuzo gani ambayo umeweza kuondoka nayo usiku wa leo?
Siku ya leo nimeweza kuondoka na tuzo ya mchezaji wa kigeni ambaye ni mchezaji bora wa kigeni.
Okay.
Na ni tuzo ambalo kiukweli nashukuru Mungu kwa sababu naamini nime deserve.
Inasemekana kwamba msimu ujao hautakuwepo Yanga, vipi?
Hilo swala siwezi kulizungumzia sana. Lakini unajua Yanga ni timu ambaye nimekaa nayo na iheshimu, na ni timu ambaye nimeweza kudumu kwa miaka mingi, na naamini nikija nikapata fursa labda ya kutoka ya kwenda sehemu nyingine, naamini wanayanga nitawaaga kwa amani na nitawaaga vizuri kabisa, lakini kwa sasa siwezi kuzungumza chochote kwa sababu
Okay, tumalizie na hili hapa. Tumeona Simba pamoja na viongozi wao hawajajitokeza na kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuchukua tuzo. Hebu kidogo unahisi kwamba ni sahihi kwao kutokuonekana?
Kiukweli kama mtu ambaye yuko kwenye sport, unajua always wanasema mpira ni kitu cha fair play au sport kwa ujumla inatakiwa kuonesha fair play. Hata kama labda kuna matatizo ambayo yapo na nini na vitu kama hivyo, mimi sintalizungumzia sana, ila niseme kwamba sio jambo nzuri.
Asante sana, hongera lakini pia. Nashukuru. Okay, asante. Na tuko na mtu ambaye amechukua tuzo ya kocha bora kwenye ligi ya Vodacom Premier League msimu 2016-17. Habari za jioni.
Salama salama.
Hongera kwanza.
Asante asante. Nashukuru.
Unajisikiaje baada ya kuchukua tuzo?
Kikubwa ni furaha ambayo kupata tuzo kama hii, kwa sababu unaonesha kitu gani ulichokuwa unakifanya na watu wanakiona.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni kufurahi tu.
Unahisi labda umewashinda nini makocha wengine kama tukiona Umoja ambao ulikuwa pia uko naye kwenye kinyang'anyiro na baadhi ya makocha wengine? Unahisi nini siri ya ushindi wako?
Mimi nafikiri labda mafanikio ya timu na timu ilivyokuwa inacheza, unaona kwa sababu wachaguaji wao ndo wana vigezo vyao. Kwa hiyo mimi nimekizi vigezo, ndio maana nimepata tuzo.
Umechukua tuzo lakini timu yako tujaona ikichukua ubingwa. Unawaambia nini mashabiki pamoja na wapenzi wa soka?
Kuna vigezo, ndio maana nimekwambia tuzo zina vigezo. Unaona? Kama zingekuwa ukigezo ubingwa basi tuzo zote hapa zingechukuliwa na Yanga. Unaona? Lakini kila tuzo ina kigezo chake.
Viongozi wa Simba hawajajitokeza. Nalo unalizungumziaje labda kiufupi, kwa sababu tumeona hamna viongozi, hamna.
Sasa mimi hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu mimi Kagera, unaniuliza habari za Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Kagera.
Kikubwa nawashukuru sana. Hii ni tuzo yao, sio yangu mimi, ya kwao, support yao ndio imefanya tuchukue tuzo.
Okay, asante sana. Okay, Ayo TV imempata Msuva ambaye ameweza kuchukua tuzo usiku wa leo, na moja ya tuzo ambayo amechukua ni mfungaji bora. Tuna mawili matatu, hebu tupige naye story alafu tusikie naye kwa upande wake nini anachokuongea. Msuva, mambo vipi?
Bwana poa poa.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Hongera kabisa.
Asante sana.
Hebu unaweza kuambia labda umejisikiaje baada ya kuchukua tuzo ambazo umeweza kuzoa usiku wa leo?
Kwanza mimi nashukuru Mungu. Najua vitu kama hivi ni vitu ambavyo vya historia kwangu. Hii mimi kwangu ni mara pili kuchukua tuzo, na pia nashukuru watu walionipa support nyuma yangu. Wapo wengi wamenipa support, kwa hiyo sina budi kuwashukuru, lazima niwashukuru. Na ukizingatia tuzo kama hizi zinaandaliwa kwa wachezaji wengi, lakini mimi nimeweza kupata.
Na pia nitaendelea kujituma zaidi hapa. Ndio hicho.
Mfungaji bora ni tuzo ambayo mmepewa watu wawili. Na labda kulikuwa kuna maneno kwamba kwa nini asingepewa mmoja, kwa nini safari hii imekuwa hivi? Labda kwa upande wako ulikuwa unaiongeaje hiyo tuzo?
Mimi kwa upande fulani naweza nikasema kwamba TFF ndio ameweza kuamua, na hii issue ambayo ameamua mwenyewe Rais Jamali Malinzi kwamba wachezaji hao wamefungana kwa magoli, kwa hiyo wanahitaji wapewe wote. Lakini mwanzo ilisemekana kwamba kuna vigezo vitaangaliwa kwamba mchezaji ambaye ameweza kuchukua timu yake, ameweza kuchukua kombe, ameweza kuipeleka timu mpaka amefika hatua fulani. Nikatarajia labda nitakuwa mimi, lakini kwa upande mwingine Jamali Malinzi ameweza rais wetu ameweza kuamua kwamba mchezaji fulani na mchezaji fulani wagawane. Kwa hiyo mimi kwangu nimepokea kwa mikono miwili.
Okay, labda unawaambia nini mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi msimu ujao, unawaahidi nini?
Au wazidi kuipa support timu, wazidi kutupa support sisi wachezaji, kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kufika. Ndio hiyo tu.
Viongozi wa Simba na baadhi ya wachezaji, tumalizia, hawajajitokeza kwenye tuzo hizi. Unahisi labda ni sababu ni nini labda?
Mimi kwa upande wangu sijui sana kwa wao wenyewe, kwa sababu kwanza wapo safari, wapo Dodoma kwa sababu ya mechi yao ya FA, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa nini viongozi wengi hawakuwepo hapa. Sijui, siwezi jua, labda wamejumuika na timu yao kwenda kujipanga hiyo mechi ambayo wanacheza FA. Lakini mimi kwa upande wangu pia naweza nikasema kitu kimoja. Vitu kama hivi kweli vinakuwa vina maandalizi. Hata kama watu wote wameenda kule, lakini kuna watu walitakiwa wawakilishe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, lakini ilitakiwa wawepo watu ambao wanahitajika waweze kupokea tuzo za wachezaji wao ambao wametajwa, kwa sababu kama Shabalala katajwa, Shiza Kichula katajwa ambaye hawakuwepo hapa, lakini inatakiwa wawepo viongozi kwamba huyu anawakilisha.
Okay, asante sana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Okay, mambo vipi?
Safi safi.
Uko fresh?
Niko poa sana.
Hongera.
Shukran sana.
Umejisikiaje baada ya kuchukua tuzo?
Kiukweli nimejisikia furaha sana kwa kuchukua hii tuzo kwa mara ya pili mfululizo, kwani kwangu binafsi nadhani ni history ambayo naitengeneza na nimeanza kuitengeneza msimu uliopita na msimu huu unaendelea hivyo. Kwa hiyo ni jambo la heri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na kukitarajia. Kwa hiyo nimeshachukua mara mbili mfululizo na focus yangu kuweza kutoa tena kwa msimu unaokuja.
Imekuwekea chachu yoyote labda msimu ujao 2000, msimu unaofuatia labda unaweza chochote utakuja kufanya, imekuwekea chachu gani?
Kiukweli imenihamasisha kwa hali ya juu, kwani na imani katika msimu unaokuja pia Watanzania watahitaji kuona vitu, kuona mambo mazuri zaidi ili kuona jinsi gani kwamba naweza kuitetea tena tuzo yangu. Kwa hiyo nadhani hicho nahisi kwamba nina deni kwa Watanzania na pia na deni kwa klabu yangu. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinanihamasisha kuweza kuendelea kupambana na kutetea tena kikombe hiki.
Neno moja kwa mashabiki wako pamoja na wapenzi wa soka.
Kitu ambacho naweza kukuambia wapenzi wa soka na washabiki wangu kwa waendelee kunisupport, kwani muda wote wamekuwa wako nyuma yangu, wakinisupport, hali ya kuwa imekuwa tofauti sana kwangu, kwani niko Azam, lakini unakuta washabiki wa Simba, shabiki wa Yanga na wengine wote wananisupport. Kwangu kiukweli ni kitu kikubwa sana, kwani mara nyingi nakuwa naona inakuwa ukiwa tofauti na hizo timu unakuwa unazomewa nini, lakini unakuta napata tuzo na wote hao wanakubali kwamba kweli unastahili kupata hiyo tuzo, hali ya kuwa niko Azam FC. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support yao na hawaonyeshi ubaguzi kwamba kwa sababu niko Azam, kwa sababu hivi. Kwa hiyo wanaendelea kunisupport wote kwa ujumla, kwani inanipa nguvu mimi kama mchezaji kuweza kuendelea kufanya vizuri, kwani kunisupport mimi nikiwa Azam pia kinanipa nguvu hata kuendelea kufanya vizuri, kwani hata pia na napocheza timu ya taifa na kuwa nawakilisha wao pia.
Asante, ndio hongera. Ayo TV imemnasa au imempata baba mzazi wa mchezaji bora usiku wa leo kwa tuzo za Vodacom Premier League 2016-17 ambaye tuko naye hapa, tunaweza kupiga naye story mbili tatu. Mzae, shikamoo.
Marhaba.
Habari za jioni?
Mzuri, habari ya kazi na nashukuru bwana.
Nzuri. Kwanza hongera kwa mwanao. Umejisikiaje kama mzazi?
Nimefurahi sana, nimefarijika sana kwa kuona mwanangu amepata tuzo ya uchezaji bora katika ligi ya Premier. Nimeshukuru sana.
Tumeona mwanao ni klabu ya Simba na anatokea klabu ya Simba na baadhi ya wachezaji au watu kutoka klabu ya Simba hawajajitokeza, lakini mzazi ulikuwepo. Hili swala la wao kutokujitokeza ni mgomo au ni nini? Labda unaweza ukalizungumziaje?
Nilimpigia simu nikamweleza bwana, nasikia kuna wateteaji unatakiwa ufike nani Mlimani City, lakini nasikia kwamba viongozi wenu hawataki, inakuwaje? Akasema hapana, wametuambia kwa sababu kuna final ya mbao, kwa hiyo hatutakiwi tutoke nje ya eneo hili kwa kweli. Kwa hiyo naona kama itashindikana kutoka, kwa sababu wametuambia kwa sababu Tuna mechi ngumu mbele na ni kesho kutwa siku ya Jumamosi. Baba basi weka niwakilishe, nenda kachukue tuzo yote ambayo itapatikana kwangu mimi kama ipo.
Na tulitegemea labda basi wangetuma wawakilishi tofauti na mwanao kukuagiza kama wewe mwakilishi wake, lakini klabu pia tungetegemea ingetuma wawakilishi nalo hilo.
Kwa kweli la klabu ya Simba nashindwa kulisemea kwa sababu sijui kwa sababu ya nini hawakutokea hapa kuja kupokea nani zawadi yao ya mshindi wa pili. Kwa mimi sio msemaji wa Simba na siwezi kuelewa mambo ya ndani ya Simba club kwa kweli.
Okay, sasa mwanao amechukua tuzo, msimu ujao unamwona wapi mwanao, au unazungumza na mashabiki wa mwanao vipi kuhusiana na mwanao kuendelea na soka msimu ujao?
Mwanangu kwa msimu ujao atakuwa bado kwenye klabu ya Simba kwa sababu ana mkataba. Alishaingia mkataba na Simba tena. Kwa hiyo ndani ya mwaka 2017 18 atakuwa Simba na mkataba wake utaisha 18 19.
Okay. Mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Mashabiki wa Simba nawaambia wazidi kumsapoti na wamuunge mkono. Unajua wanapomsapoti mchezaji na mchezaji anapata nguvu, anakuwa na moyo wa kucheza mpira. Kwa hiyo ili Mungu aweze kumsaidia kufika mbali zaidi ya ulimwengu wa mpira.
Asante sana, hongera pia.
Nashukuru sana.
Ayo TV tumempata mke wa mchezaji Niyonzima ambaye Naisi mume wake leo amechukua tuzo siku ya leo. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera.
Asante.
Umejisikiaje baada ya mume wako kuchukua tuzo?
Nimefurahi sana.
Toka umekuja Tanzania kushuhudia soka la kibongo mpaka unaona leo mume wako anachukua tuzo, mazingira haya ya Tanzania na mpira wake unayazungumziaje?
Hapa naweza kusema kwamba mazingira ya mpira, wanapenda mpira sana. Yeah.
Wewe je, na unavyoishi huku kibongo bongo?
Mi naishi kawaida, nimezoea kuishi na watu hivyo hivyo.
Mume wako anacheza mpira lakini inasemekana msimu ujao anaweza kaondoka Yanga, vipi?
Hiyo siwezi kuliongelea kwa juu, bado iko free. Timu yoyote akielewana naye anaweza akacheza.
Inasemekana alipo mwanaume anayefanikiwa nyuma kuna mwanamke ambaye anamfanikisha aweze kufanikiwa. Labda unahisi kuwepo kwako wewe ndo chachu ya kumuhimiza Niyonzima kuweza kufanya vizuri kwenye mpira?
Mi naweza kusema kwamba uwezo wake upo, ila na mimi naweza kusema kwamba nachangia.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga na wadau wa soka.
Naweza kusema kwamba nawashukuru sana tena sana kwa juu wasinge kuwepo. Naamini kwamba ndo wanasababisha, wana mchango mkubwa sana kwa kupata tuzo hili. Nafurahi sana tena nawashukuru sana.
Okay, labda kitu kimoja tu tumalizane nacho kingine ambacho hivi, tofauti na Yanga, timu gani nyingine ambayo unaipenda
Hapa Tanzania
Tanzania?
tofauti na Yanga, mimi napenda Kagera Sugar.
Kwa nini
Napenda mchezo wao.
mchezo wao? Na nje ya nchi
Nje ya nchi napenda Manchester.
kuna kitu chochote kilishakuboa Tanzania ukajuta ukatamani usirudi, yaani usiishi tena urudi kwenu?
Kitendo kilitokea kwa Haruna alivyoandikwa kwamba amefukuzwa, ilini disturb kidogo, ila ikaisha. Ila siwezi kuisahau.
Na inapotokea labda mume wako amefungwa, yale mazingira, ile hali anayorudi nayo nyumbani, maybe wewe ishakufanya mkajikuta nyumba nzima hamna amani kwa sababu baba leo kacheza kafungwa.
Haijawahi kutokea kwa juu, hayo ni mambo ya kawaida. Kama ana kazi yake ni mpira, lazima akubali kwamba kuna kufunga, kuna kufungwa. Mambo yote yanatokea, hawezi kutoa matokeo pale aje abadilishe nyumbani
Unaongea Kiswahili vizuri, mwanzoni ilikuletea shida?
sana.
Ilikuwaje? Ulikuwa ilishatokea labda ukakosa huduma kwa sababu ya kushindwa kuongea Kiswahili vizuri?
Yes.
Huduma gani
Mfano wakati nimefika hapa mara ya kwanza nilikuwa sikubali kwenda sokoni. Kwa juu nilikuwa naenda nikiomba kitu banacheka, alafu naona venye naomba wavisikii vizuri, nikawa nakaa nyumbani nikamwambia mtaka nataka nipike, wewe wanaenda kuvichukua.
ili ilikudisappoint na ulishajutia?
Yeah. Sijajuta, nimefurahi kwa juu nilikuwa nahitaji kujua Swahili.
Unapenda mziki wa Bongo Flava?
Sana.
Mziki gani au msanii gani ambao unampenda?
Nampenda Kichief.
Q Chief. Nyimbo yake ipi ambayo unaikumbuka na unaipenda?
Nyimbo yake ya zamani ilikuwa inaitwa Mama.
Mama. Ni unamfuatilia sana inaonekana.
Namfuatilia tena nampenda, yani hivyo hivyo.
Tofauti na Q Chief?
Alikiba.
Alikiba. Why Alikiba?
Alikiba napenda staili yake, jinsi alivyo, sio mtu wa mambo mengi, yuko simple simple, alafu muziki wake yani unaufili.
Tofauti mume wako na mpira, alishakwambiaga labda kuna kitu gani kingine anachokipenda tofauti na mpira?
Ya, anapenda muziki.
Anaimba au?
Anaimba lakini kwa kuenjoy, yani sio kama ana, yani kama anavifanya kwa kuifurahia, lakini sio kwamba anaweza kuwa msanii, sio hivyo.
Asante sana na hongera sana.
Asante sana.
Umejisikiaje kwanza leo kuhudhuria tu kwenye hizi tuzo ambazo zimeweza kutolewa za Vodacom?
Kwanza mimi najisikia furaha, alafu katika washindi na mimi najihesabu ni mshindi.
Kwa nini? Kwa sababu hujaondoka na tuzo lakini ulikuwa ni nominees.
Nime join Kagera second round. Lakini unaona nilichokifanya na nimeweza kuingia kwenye tuzo. Naamini magolikipa wengi wameanza toka ligi inaanza, lakini hawakupata nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora. Mimi nimeingia, naamini kuna kitu wameona na ndio maana wameweza kuniingiza kwenye kinyang'anyiro hicho.
Imekujengea nini angali ukiwa bado wewe ni goalkeeper mkongwe, umecheza timu kubwa, umeshiriki, umechukua ubingwa, lakini pia bado ukaweza ukarudi kucheza na ukawe, imekujengea nini?
Mimi siku zote mimi ni mshindani. Ni mshindani na naamini ushindani bado nauweza. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema nampongeza Aishi, amestahili kupata na naamini ushindi wake ni wa magolikipa wote. Mimi naamini magolikipa wote tumeshinda, tumechukua tuzo kwa sababu yeye katuwakilisha. Yeah.
Msimu ujao unauzungumziaje kwa mashabiki wa soka na mashabiki wa timu ambao unaitumikia?
Mimi mara nyingi huwaga si muongeaji sana kwenye vyombo vya habari na kuwajibu. Mimi huwa mara nyingi nawajibu watu uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani wasubiri msimu uanze, tujiandae, kikubwa tuombe uzima. Kile nilichokifanya mwaka huu naamini naweza nikakifanya zaidi ya kile.
Timu yako ya Simba ambayo ulikuwa unaitumikia zamani, sio sasa hivi, tumeona leo hawajatokea au hajahudhuria hapa. Labda hiyo imekupa picha gani wewe kama mchezaji au mpenzi wa soka?
Mimi naamini kila siku watu wanakuwa wanazungumza, kuna problem, yani kuna mpira Tanzania kuna sehemu nyingi zina matatizo. Kwa hiyo mimi naamini wenye mawazo yao timamu na akili zao timamu wanaona ya.
Tutegemee mpira wako ndio utaishia tena Bongo au kuna plani nyingine ushafikiria labda maybe siku moja?
Mi siku zote nasema kila kitu anapanga Mungu. Wewe unaweza ukapanga mbili, Mungu akapanga tatu. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani kwenda kucheza mpira nje, lakini siku ya mwisho kila kitu anapanga Mungu.
Magolikipa wanaochipukia unawaambia neno gani?
Kudaka si rahisi. Ndio ninachoweza kusema, yani kudaka si rahisi. Wasimuone mtu anadaka wakadhani ni rahisi. Yani kudaka sio rahisi. Hicho ndio ninachoweza kusema.
Golikipa gani wa Uingereza au wa Ulaya jumla unayemkubali?
Mimi role model wangu alikuwa Iker Casillas ambao sasa hivi yuko Porto. Lakini kuna magolikipa wengi ambao nawaona wanafanya vizuri na natamani nicheze kama wao. Yeah.
Mmoja hapo.
Romeo wa Manchester, Neuer wa Bayern. Yeah. Buffon huwa nafurahi sana nikimwona anacheza kwa sababu kaanza kucheza miaka mingi kabla yangu, lakini nao wanasema Juma mzee aache, Buffon nao bado anacheza. Kwa hiyo huwa napenda sana nikimwona akicheza.
Kibongo bongo kipa gani anakuvutia?
Juma Kaseja.
Juma Kaseja mwenyewe. Hamna mwingine ambaye labda unaona huyu nisipokuwa nikitoka mimi Juma anafuata yeye.
Ananivutia ni Juma Kaseja kibongo bongo.
Yaani Juma namba 1 mpaka 10.
Ananivutia ni Juma Kaseja.
Hamna mwingine.
Juma Kaseja ndo ananivutia.
Asante sana na hongera kwa kushiriki.
Nashukuru, nashukuru.